Si wapi, akaongoza kwenda kuipokea pale airport. Wakati ule mambo ya kuvaa vaa jezi za timu hamna, lakini DC kaongoza mwenyewe. Hii si ilikuwa tunatoka wapi wakati ule? Mimi najua nilikuwa niko kule kikazi, kwa hiyo karibu sana mzee wangu George Mkuchika, ungana na wanayanga wenzio katika jambo hili kubwa. Sasa bila kupoteza muda, tutaanza zoezi la kugawa kadi, na wa kwanza kwa heshima yake kama mwenyekiti wa baraza la wadhamini la klabu ya Yanga ataanza kupokea kadi ya rasmi, kadi ya kwanza ya kidijitali ya mwanachama wa Yanga inatolewa kwa Mheshimiwa George Mkuchika na inakabidhiwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo ningeomba sasa kwa heshima Mheshimiwa Spika tusimame na tumkabidhi kadi mwenyekiti wa baraza. Naomba tupige makofi mengi wakati mzee wetu. Lakini kadi ya pili tamkabidhi Mheshimiwa Tarimba Abbas, mjumbe wa baraza la wadhamini, rais wa zamani. Mheshimiwa Tarimba, hongera sana.
Hongera sana.
Mheshimiwa Edward, tunakuomba Edward Kisao, karibu sana.
Piga herufi hivyo hivyo.
Mheshimiwa Sada Hussein anakuwa mwanamke wa kwanza kukabidhiwa kadi rasmi. Unaandikwa katika vitabu vya kihistoria, mwanamke wa kwanza kukabidhiwa kadi rasmi.
Hongera sana.
Abdul Hafa Juma, na kuomba Mheshimiwa Felista Njau, tunakuomba Mheshimiwa Felista Njau.
Hongera sana. Hongera sana.
Ameshafika Felista? Mheshimiwa karibu sana.
Hongera sana. Haya, hongera sana.
Mheshimiwa Alice Kaijage,
Hongera sana.
Mheshimiwa Filipo Mulugo.
Amekuja kwa mikogo.
Sasa kwa kuwa kama tulivyosema leo ratiba ni ngumu, mkubali kwa niaba yao mwanachama wa mwisho tumkaribishe Mheshimiwa Jerry Silaa kwa leo, na wengine kadi zenu zote zitakabidhiwa kwenu na Mheshimiwa Gulamali. Mheshimiwa Jerry Silaa yuko wapi? Ana udhuru kidogo. Sasa ingebidi mmoja aje kumpokelea kwa niaba yake.
Pia sijaona kesho. Haya. Na wewe unakuwa mwanamke wa pili.
Mzungu wa kwanza kupokea kadi.
Nawashukuru sana mheshimiwa, unaweza ukakaa sasa. Nawashukuru sana, naomba tujipigie makofi wanayanga. Bila kupoteza muda, nimkaribishe sasa mwenyekiti wa tawi la Yanga bungeni Mheshimiwa Gulamali aweze kupata fursa ya kumkaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa Dr.
Hii ya Halima nitakupa ya kwako.
Tulia aweze kuzungumza nanyi, na baada ya hapo tutaeleza ratiba inayofuata. Mheshimiwa, karibu sana.
Habarini za mchana ndugu waheshimiwa wabunge na wajumbe wote wa mkutano huu.
Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, tuna furaha kubwa sana sisi wanayanga bungeni, hasa kwa ugeni wako kuwa mgeni wetu katika shughuli hii ya leo. Kwa kweli wabunge wako wamefurahi sana sana sana, na wamefurahi zaidi baada ya kuambiwa wewe ndiye mgeni rasmi. Kwa kama ambavyo unafahamu, wewe ni spika wetu na wewe ni mlezi wa bunge letu. Na sisi ambao ni wabunge pale bungeni, pamoja na mimi kuwa mwenyekiti wa tawi la Yanga, bila ridhaa yako mimi siwezi kuwa. Kwa hiyo tunakupongeza na kukuomba uendelee kuwa na moyo huo huo wa kuendelea kuwalea wabunge wako ndani ya bunge. Binafsi wabunge wako Mheshimiwa Spika, nilikuwa wakati tunakuja kuanza kufanya usajili pale bungeni, tulikuja kukuona ofisini kwako kwa ajili ya kukusajili na kukupa kadi yetu ya Yanga. Na bahati nzuri ulituahidi ukatuambia unalifikiria na utalifanyia kazi. Na baada ya pale nilienda pia kwa naibu spika. Kwa hiyo hili zoezi lilikuwa na baraka za viongozi wetu wa bunge. Kwa maana kabla hatujaenda kwa mwanachama yeyote bungeni, mtu wa kwanza baada ya kupewa kitabu tulienda kumuona spika ili awe mtu wa kwanza kuandikishwa. Kwa hiyo wakati ametuambia anafikiria, tuliruka peji 3 kwa ajili ya kureserve fomu yake ili akija kujaza apate kadi yake. Kwa hiyo ndugu wanachama, niwaambieni kwamba fomu ile bado ipo.
Leo amekuchomekea.
Na baada ya pale nikaendelea kwa wabunge wengine. Mheshimiwa Spika, nilikuwa napita kwenye meza kule, kumbe bunge lako zaidi ya robo tatu ni wana Yanga. Wana Yanga, kila mmoja anasema, mwingine anayo ameshajiandikisha kule alikotoka. Kwa hiyo waliopata bahati safari hii kuwaandikisha, na nilipopita kwenye zile meza ni wabunge 120. Nje ya wale ambao wamesema tayari. Kwa mfano Mheshimiwa Mwigulu yeye tayari, kwa hiyo hayumo katika wale 120. Mheshimiwa Mavunde tayari hayumo katika wale 120. Kwa hiyo unaweza ukaona wabunge wengi zaidi ambao hawajajiandikisha ni wanayanga ambao tayari walijiandikisha kule kwenye matawi mengine na wameomba warudishwe kwenye tawi la bunge. Na kwa baadhi tu ya wachache wamenipa leo taarifa nikufikishie Mheshimiwa Spika na mgeni wetu, wameomba udhuru ni Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax, lakini pia Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Waziri wa Madini Dr. Buteko, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Bashungwa, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Angeline Mabula. Hao ndio baadhi ya Mheshimiwa Waziri ambao nimepokea taarifa za kuomba kwao udhuru. Lakini pia nimepokea udhuru wa Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi ameomba udhuru, Mheshimiwa William Lukuvi udhuru, lakini ni waheshimiwa ambao tayari kadi zao ziko hapa. Nipende tu kutumia fursa hii, na manaibu waziri wengi wameomba udhuru ambao ni wanachama na tayari wameshapata kadi zao zimeandikishwa na zitakabidhiwa hapa leo ambapo wameshafanya zoezi. Binafsi kwa niaba ya wabunge wa Yanga bungeni, tuna furaha kubwa sana Mheshimiwa Spika kwa kutukubalia ombi letu kuja kuwa mgeni rasmi. Bila ya wewe shughuli yetu isingefana. Kuja kwako wewe shughuli imefana sana. Na unatuma ujumbe duniani kwamba sisi sio maadui wa kupigana na kugombana. Sisi ni watani wa jadi. Tumeona kwenye baadhi ya mechi watu mashabiki wanapigana ngumi. Huu sio utaratibu na utanzania wetu. Sisi tunataniana, lakini tunapofikia masuala ya kushirikiana tunashirikiana kwa pamoja kama hivi ambavyo leo umekuja hapa. Kwa hiyo tunatuma salamu hizi Tanzania nzima kwamba ile vurugu za kupigana tusifike huko. Tushangilie, tutaniane na tupendane, kwa sababu hizi timu zetu zote zimeshiriki kwa namna moja ama nyingine kuleta uhuru wa nchi yetu.
Hasa Yanga imeshiriki kwa kiwango kikubwa zaidi, Mheshimiwa Spika, kupambana na kuleta uhuru wa nchi hii. Kwa nafasi hiyo nimepewa nafasi ya kukaribisha, mimi nitumie tu nafasi hii Mheshimiwa Spika, kwa heshima ya kipekee nikukaribishe uongee na Watanzania. Manake hapa tuko live, Tanzania nzima inakuangalia Mheshimiwa Spika. Utakapokuwa unaongea, najua unaongea pia na wanambeya ambao ni mashabiki wengi wa Yanga wanakutazama hapa. Nikukaribisha sana Mheshimiwa Spika, karibu sana kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania na wabunge wa bunge lako la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana Mheshimiwa Spika.
Sasa hapa sijaelewa, vyombo vingine naona viko chini, sijui vilikusudia niongee nikiwa nimekaa ama watasikia hivyo hivyo, sijui taratibu utakuwaje. Lakini nitambue kuwepo kwa viongozi mbalimbali ambao wako nami huku meza kuu, kipekee kabisa kwa sababu wote tunakubaliana hapa kwamba mzee wetu Mzee Mkuchika aliyepata kadi ya kwanza akitambuliwa yeye, basi wote huku mbele wametambuliwa, maana yeye ndiye mkubwa wao. Ni mkubwa wao na mkubwa wetu pia. Lakini waheshimiwa wabunge, habari za mchana. Mambo mengi yamezungumzwa hapa na mimi sitayarejea hayo kwa sababu kama alivyosema meneja wetu hapa wa Bunge Sports Club na mwenyekiti wa tawi la Yanga bungeni, wananchi wameshasikia yale yote yaliyosemwa. Kwa mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 wa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kwa hatua hii kubwa ambayo tumefikia leo hii. Ni dhahiri kwa aliyoyasema mtendaji mkuu wa klabu hii, mchakato ulikuwa mrefu, lakini mpaka mmefikia hatua hii mambo mengi yamefanyika. Kwa hiyo mimi ninawapongeza sana mashabiki kwa kuwa watulivu mkisubiri huo mchakato, lakini pia wanachama wa Yanga mkisubiri huo mchakato, mimi ninawapongeza sana. Lakini alizungumza mwakilishi wa mwenyekiti wa klabu hapa kuhusu changamoto zilizokuwepo huko nyuma na sehemu ambayo Yanga imefikia sasa hivi. Amezungumza anayewakilisha mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga hapa, namna ambavyo mambo sasa yamebadilika. Kwa hiyo nadhani mchakato huu ambao Yanga imepitia na hatua mbalimbali inatufundisha sisi wote kuto kukata tamaa, maana kama klabu kubwa kama hii ilipitia hayo yote. Nakumbuka kuna wakati hata msanii akatunga wimbo na kwa kweli ulikuwa unaimbwa ule wimbo, na si kama unakumbuka, lakini na mimi nilikuwa sehemu ya ule mchakato. Nadhani mnakumbuka jamani, wakati natembeza bakuli, si hata mimi nilichanga au umesahau? Lakini haya ni muhimu watu kuyakumbuka ili tunaposhangilia haya ambayo yanatokea sasa tujue kwamba safari haikuwa rahisi, lakini wako watu ambao bado waliendelea kusema sisi ni wananchi, inyeshe haijanyesha, tutembeze bakuli na mambo kama hayo, tutaendelea kuwepo. Kwa mimi niwapongeze sana wanachama na wananchi kwa ujumla kwa utulivu kipindi hicho cha mpito, na sasa mambo yamekuwa mazuri, ni wakati wa kushangilia. Basi hata kuwepo kwa hizi kadi ama kufikia hatua ya kutoa kadi za kielektroniki ni hatua kubwa sana kwa klabu kubwa kama hii kufikia hatua hii. Ninawapongeza sana viongozi wote kwa mambo mbalimbali ambayo mmeainisha ninyi wenyewe kwamba ni mabadiliko ambayo yanaendelea. Hii ni sehemu tu ya kuonesha kwamba yale mabadiliko mliosema mnayafanya, mnayafanya kweli, na hili ni dhahiri kwa sababu leo katika yale ambayo mmekusudia kuyafanya ni pamoja na kuwatambua wanachama wenu, lakini pia kuwatambua mashabiki wenu. Kwa hiyo mtu akiwa na kadi kama hii basi anakuwa na uhakika kwamba na yeye yumo, sio swala la waliomo na wasiomo, wote wamo. Kwa hiyo anakuwa anajua kwamba na yeye yumo, maana kashapewa kadi. Naona hapa Papa Mlugu alibadilisha hadi mwendo kuonyesha kwamba ile kadi ina jambo la ziada ukishaipata. Kwa hiyo naamini kama mlivyoahidi kwamba ndani ya wiki mbili wanachama kule kwenye matawi yao wataendelea kupata kadi zao, basi mfanye hivyo ili kule ule utulivu uliokuwepo unaendelea. Lakini sasa hii ahadi mlioitoa, basi kila mtu anatembea na kadi yake, atajisikia vizuri. Atajisikia vizuri.
Kwa hiyo pamoja na pongezi hizo, mimi niwaombe hasa upande wa wadhamini, tunapata changamoto sana. Hii ni klabu kubwa, kama iliweza kupitia hizo changamoto, basi mfahamu kwamba klabu nyingi zaidi zinapitia changamoto hizo ndani ya nchi hii, na sisi tunatamani mpira wetu ukue sana. Sasa utajuaje mpira wa nchi unakuwa? Ni pamoja na hizi klabu kubwa kuwapata wachezaji kutoka kwenye zile klabu ambazo si kubwa, lakini mpate fursa ya kuwalea hawa wachezaji ambao wanatokea kwenye zile klabu, na wao wanavyojitahidi kucheza sana, wanacheza vizuri ili waonwe, kama si Yanga basi na timu zingine kubwa. Leo sitazitaja hapa kwa sababu leo ni siku maalum kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo mimi natamani viongozi wa Yanga, kwa hatua hii mliofikia ni kubwa sana. Mimi natamani katika hatua zile mnazoendelea nazo, basi muweke mipango mahususi kwa ajili ya hizi ligi ndogo ndogo zinazokuwa maeneo mbalimbali, au hizi cup ndogo ndogo. Mkisikia cup mahali, basi mtume hata mwakilishi, pengine si kocha, kocha ni mtu mkubwa sana huko juu, wala si yule msaidizi, lakini wale watu wenu kule mikoani, kwa sababu hii ni timu ya wananchi, kwa hiyo mko kila mahali, wawe wanahudhuria haya maeneo ili wale wachezaji wadogo wanaocheza vizuri kule waweze na wao kufikia sehemu ambayo timu kubwa kama hii, club kubwa kama hii inaweza kuwachukua na ikaanza kuwalea, kwa sababu tunatamani na sisi tuwe na majina makubwa makubwa kama hayo tunayoyasikia huko kwingine, na hatutaweza kupata hayo majina makubwa kama klabu kubwa kama Yanga haitapata fursa ya kuwatafuta hawa vijana na kuanza kuwalea. Na wako wale ambao kwa kweli wanahitaji tu kulelewa kidogo ili wakae sawa, na hao mtawapata kule mtaani kabisa, kwa sababu hao wengine wanaokuja kucheza wanatuwakilisha vizuri. Na naona hapa mdhamini amesema mwaka huu inyeshe isinyeshe, inyeshe isinyeshe ndoo. Mimi sitaki kutumia neno ndoo, maana watu wataenda kuchora huko ndoo kuashiria kwamba hakumaanisha kombe, alitaka kumaanisha ndoo. Sasa mimi wacha niseme nadhani alimaanisha ushindi kwa maana ya ligi kuu, lakini sasa alimaanisha kombe lazima lije Yanga. Sasa hayo yote ili yaweze kwenda vizuri, tunatamani katika vile vikosi ambavyo tunasema kikosi hiki kimesukwa, kama yeye alivyosema kwamba tumesajili, usajili umeenda vizuri na wachezaji ni wazuri na sisi tunawaona. Kwa hiyo katika kile kikosi basi ndugu zetu wawe wanakuwemo kwemo mle. Naamini wale wachezaji wazuri tunaowapata kutoka sehemu nyingine walipata fursa ya kulelewa wakafikia hapa, na klabu hii madam ni ya wananchi, basi itafute namna ya kuwafikia wananchi maeneo mbalimbali, na nafikiri hilo kwa wadhamini wetu GSM, hilo jambo si jambo kubwa kwa kweli. Kutoa nauli kwa kocha kwenda kuangalia ligi fulani inaendelea sijui wapi, si jambo kubwa, haliwezi kuwashinda hilo, ili vijana wetu wapate fursa kwenye hii klabu yetu hapa nchini. Kwa hiyo nimeyasema hayo. Sasa hapa yalizungumzwa mambo mengi kuhusu kutembelewa na kiongozi wetu hapa wa mashabiki na wanachama wa Yanga kwa maana ya tawi la Bunge. Ni kweli alikuja na sisi tulimpa baraka zetu, ndio maana umeona wabunge mbalimbali hapa wamepata kadi. Na kwa namna hiyo hiyo mimi niahidi ushirikiano utaendelea ule ambao upo sasa, nao tutaendelea kushirikiana nanyi, kwa sababu kama mlivyosema hapa kwamba mnanipongeza kwa kupata ule ushindi wa 100% ni kwamba kura zote zilizoko humu ndani pia zilinipa mimi ushindi. Kwa hiyo inamaanisha nini? Sisi kama jamii ya Watanzania tusifike mahali ambapo amekuzungumzia kiongozi wetu hapa. Mapenzi yanaweza kuwa kwenye timu yoyote, kwenye klabu yoyote, lakini haimaanishi ni uadui. Na kwa muktadha huo huo, sisi tunavyoweza kuishi kwa pamoja, sisi kama wawakilishi wa wananchi, lazima ujumbe huu uwafikie wananchi ambao tunawawakilisha, wananchi wenzetu, kwamba sisi tunao uwezo wa kukaa pamoja, hasa tunapojadili maendeleo kama leo tunapojadili maendeleo kwenye klabu kubwa ya Yanga. Kwa hiyo watu wasio wanafika huko mahali basi wanataka na kuvutana mashati na hivi, hapana. Tuwe mashabiki, lakini ni mashabiki ambao tunatamani mpira wetu Tanzania ukue, na ndio lengo hasa la ushabiki, kwa sababu watu huwa wanashabikia timu inayoshinda, timu inayoshindwa kidogo huwa ni mtihani.
Na hapa nimesema leo sitaji timu zingine, lakini kuna timu nyingi nchi hii na watu wako wanaoshabikia hizo timu, alafu baadaye watu wanaenda pande hii pande hii. Kwa nini? Kwa sababu mtu hataki kila siku apate stress. Na hivyo mimi niwatakie kila laheri Yanga. Na hivyo mimi niwatakie kila laheri Yanga katika hatua hii mlioifikia na mipango yenu huko mbele. Nami tutaendelea kushirikiana, msiwe na wasiwasi. Sisi tupo, na mimi kama mmoja wa viongozi wa nchi hii tunatamani mpira usonge mbele, tunatamani mashabiki waendelee, tunatamani wanachama pia waendelee kupenda mpira, na ikiwa ni pamoja na kuangalia hizo namna za kuendelea kuboresha mazingira ya wachezaji wetu ili wasiwe wanapata changamoto. Na nadhani kwa haya niliyoyasema hapa yanatosha, lakini kipekee sasa pengine nimalizie kwamba zoezi hili la kadi naamini mtaendelea kuwaleta watu pamoja, kwa sababu hizi klabu zinachofanya na ambacho hata Yanga inakifanya ni kuwaleta Watanzania pamoja, kwa sababu michezo inatuunganisha watu wa kila namna, makabila yote, dini zote. Hakuna mtu akishaambiwa yeye ni Yanga, hakuna mtu anaanza kuuliza wewe umetokea wapi, umefanya nini, umefanya nini na mambo kama hayo. Michezo inatuunganisha. Kwa mimi nawatakia kila laheri katika zoezi hili, na naamini mnaoendelea kushawishi watu wengi kuja kwenye klabu hii kama wanachama, lakini pia kama mashabiki, basi mnatusaidia hasa sisi viongozi, kwa sababu kwenye jamii kunakuwa na amani, maana watu wanakuwa wanazungumza lugha moja. Kwa hiyo nawatakia kila laheri katika zoezi hilo la kupanua wigo wa wanachama, lakini pia wigo wa mashabiki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Zoezi hili la ugawaji wa kadi za kielektroniki kwa mashabiki na wanachama wa Yanga limezinduliwa rasmi. Sasa ngoja kabla hujamaliza hilo nitakuita. Nilitaka nimalize kwanza la kadi alafu na mimi niseme moja. Watu wenye hela si wako hapa jamani. Nilitaka nimalize hili zoezi kwanza alafu nianze ya kwangu sasa. Sasa ya kwangu, kwa sababu hapa tunao Sports Pesa kwa maana ya Mheshimiwa Gulamali, huyu tuko naye kila siku. Lakini GSM hatuko nao kila siku, na sisi tuna Bunge Sports Club. Na siku ya jana nimekabidhiwa makombe 8. Sasa makombe 8 ni maana yake ni michezo mingi ambayo sitaki kuwachosha hapa, labda nitaje tu mfano wa mchezo mmojawapo ni mpira wa miguu ambao Bunge Sports Club lilipata kombe kwa kushindana na timu za nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tuna timu nzuri sana na naamini tukipata udhamini tutafanya vizuri zaidi. Sasa sio mpira wa miguu pekee, nimetaja huo kama mfano kwa sababu hata mimi nacheza mpira wa pete. Kwa hiyo nacheza mpira wa pete, lakini hapa wako wachezaji wengi wa michezo mbalimbali. Kuna wavuta kamba hapa naona wanatingisha miguu na mikono, na kuna watu hapa wanacheza mpira wa kikapu, kuna wacheza darts hapa, kuna wacheza gofu hapa, yani kila mchezo tunao. Sasa tunatamani sana GSM itufikie na sisi huku Bunge, sio kwa maana tu ya Young African Fans and Club members, lakini sisi kama bunge tunahitaji ushirikiano na GSM ili timu zetu za bunge pia ziweze kufanya vizuri kama ambavyo sasa hivi Yanga inafanya vizuri. Tunaamini mkiwekeza hapa mkono wenu basi mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo kwa sababu yuko hapa hapa na sisi kule bungeni huwa kuna utaratibu wa aina mbili. Mtu akiomba mwongozo kwa spika anaweza akajibiwa pale pale au baadaye. Na wewe unao uhuru, sitaki kukuweka mazingira ya aliomba afu hakujibu. Hapana, mimi nataka nikuweke huru kwa sababu haya ni mambo mazito. Unaweza ukasema hapa haraka haraka ukasema nitawaletea jezi, afu watu wakasema ah bwana jezi mbona kama tunazo vile. Kwa hiyo nikupe uhuru kabisa, lakini nimeleta kwako hilo kama ombi kwa ajili ya Bunge Sports Club, na mwenyekiti wetu ni mwana Yanga. Ni mwana Yanga. Hapa karibu. Na Pia huyu aliyesheheni hapa Bunge Sports Club, naona imekuwaje sijui, lakini meneja wa timu naye ni Yanga. Naye ni Yanga, na walezi wetu ni kama hawa wazee, na naona humu wachezaji wengi Yanga, mpira wa miguu hapa ukiwasimamisha wengi wako hapa. Asante sana. Kwa hiyo niombe jambo hili utufikishie huko kwa wahusika, na we mwenyewe ukiwa mhusika mkuu, tunaamini maadamu umelisikia basi utalipeleka kwa uzito huo. Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa kusimama kwako kunaashiria utayari, maana kule bungeni mimi nikiwa nimesimama watu wengine wanabidi wakae. Sasa wewe nimekuruhusu usimame kwa sababu inaashiria kukubali ule ujumbe kwamba tutasikia punde mambo mazuri. Asante sana sana sana, tunakushukuru sana. Sasa ndugu zangu, mimi haya niliyosema yanatosha, mengine tutaendelea kuwasiliana na viongozi hapa na pale, tutaendelea na ushirikiano, lakini naamini baada ya kupokea kadi hizi, kwa sababu leo ni siku ya mwisho, sijajua kwa nini ilifanywa leo, lakini naamini kutakuwa na tukio labda, kwa sababu Yanga jamani, si ni klabu kubwa, naamini litakuja tukio bunge lijalo la kusherehekea haya mafanikio ya kadi.
Ndio.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Mkuchika, kwa heshima kubwa na kuomba na meza kuu tusimame. Tuna zawadi yetu kutoka Yanga. Mwenyekiti wa baraza la wadhamini amkabidhi Mheshimiwa Dr. Tulia.
Size yangu kabisa hiyo, size yangu.
Hii ni size yako. Hii size yako. Kwa sababu nishawahi kumkabidhi jezi kama hii, kwa size yake. Hii anaenda kuivaa moja kwa moja. Mheshimiwa Mkuchika, naomba kwa heshima kubwa umkabidhi Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Asante sana. Hii ndio yenyewe.
Anaweza kujaribu.
Imempendeza sana jamani, makofi.
Asante sana.
Sasa nimkaribishe Mheshimiwa Tarimba atoe neno la shukrani. Baada ya hapo tutapiga picha ya pamoja pale, kwa maana viongozi na wabunge, na zoezi letu litakuwa limeishia hapa. Lakini tulimuomba Mheshimiwa Spika kama itampendeza management, kwa maana secretariat ya Yanga, tungetamani kuona angalau hii session ya jioni tuangalie bunge, watu wanaona raha. Kwa hiyo ikikupendeza kwenye Speakers Gallery angalau tukae tujinafasi. Kwa tutaona raha, klabu ya kwanza kuzaliwa nchi hii, alafu klabu ya kwanza kualikwa kwenye Speakers Gallery toka Mheshimiwa Spika amechaguliwa. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Tarimba utoe neno la shukrani. Bila shaka ombi letu limekubaliwa.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson mbunge, Mheshimiwa George Huruma Mkuchika mbunge, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Young Africans, pamoja na viongozi wengine wote ambao wako hapa, waheshimiwa wabunge ambao kwa leo ndio wageni waalikwa wakubwa, ukiondoa mgeni rasmi. Nataka niseme maneno mawili matatu. La kwanza, mimi ni kushukuru, sio ile kushukuru ya ukawaida. Unajua viongozi mara nyingi wanapenda, yani sisi tunapenda kushukuru, lakini namshukuru kwa sababu moja, no, mbili kubwa. Ya kwanza, nilimtumia message saa 4:14 usiku. Kwanza nilisui ni utovu wa nidhamu, kwa sababu kiongozi usiku ule unapeleka message, lakini nilijitutumua nikasema kiongozi wangu ni kiongozi wa watu, atanielewa. Nakushukuru sana kwa sababu saa 4 na dakika chache baadaye, kama dakika 10 baadaye, akanijibu utayari wake. Sasa hii inanipa imani kubwa ile ile niliyokuwa nayo Imezidi mno. Unajua akiwa bungeni yuko serious kweli kweli akikaa kwenye kile kiti. Na nafikiri mnajua. Kuna wakati unaweza ukajifanya unajenga hoja akasema uliza swali. Hata kama anakufahamu kiasi gani, yeye kazi yake iko hivi.
Imenyooka.
Imenyooka sana. Na kwa kuwa kazi yako imenyooka, maneno yako siku zote yanakuwa ni ya kweli. Na hata haya ambayo mimi umeyasema sasa hivi kumuomba GSM, sisi tulishapenyeza hili mapema sana. Na naamini kwa uzito ulioufanya na kwa jezi hizi zinavyopendeza quality, kwa sio swala la rangi, najua la quality. Na nilipokuja ofisini kwako kukueleza kwamba tutatafuta wadhamini ili timu yetu ya bunge ipate vifaa bora vizuri zaidi, tukachomekea na sisi vile vya Yanga pia ni vizuri zaidi, ukasema huna shida. Hivyo nafurahi leo umeyasema wewe mwenyewe kwamba tutafute wadhamini na mmojawapo ni GSM kulipendezesha bunge letu na wanamichezo ambao watakwenda kucheza. Asante sana, kushukuru. Lakini naomba nikushukuru tena kwa kazi uliofanya na maneno ambayo umetupatia hapa. Hakika yanakwenda kujenga imani kubwa kwa wanayanga kuendelea kufanya haya ambayo wameyafanya kama pioneers wa transformation. Kama sijui Kiswahili kizuri nikifanya. Pioneers ni wale watu ambao wanaonyesha njia ya jinsi gani mabadiliko yanayofaa katika uendeshaji wa michezo Tanzania. Na hii inakwenda kuleta maana ya uwazi. Sio watu uwekezaji wake unatakiwa uwe wazi, sio uwekezaji wa numbers tu, lakini hata mabadiliko ya timu na timu ifike mahala ijitegemee. Na ndio maana ya mabadiliko haya ambayo Young Africans wanakwenda kuyafanya. Hivyo tungeomba kwa nafasi yetu sisi wabunge tukiwa bungeni tusichoke kusaidia wanaoendesha mpira wa miguu wauendeshe kwa uadilifu mkubwa sana. Ni mchezo ambao unapendwa na kila mtu. Mimi nilikuwa nafikiri nikupe zawadi gani, wao wamekupa jezi, lakini ulizungumzia timu zako kule ambazo vijana wanacheza vizuri. Mimi nitazungumza na GSM, engineer yuko hapa, tuone na sisi tunarudisha nini kwenye eneo lako na watu wako waone thamani yako ya kuja hapa, kumbe umewasimamia watu wako vile vile kule Mbeya. Tumefanya hivyo na ili siku hii ibakie ya kumbukumbu kubwa sana. Haya mengine waliokuomba kwamba uje huku, haya mimi nakuachia wewe mwenyewe. Isipokuwa nataka nikwambie tu Mheshimiwa Spika, haya ni maneno ya busara sana kuambiwa, hasa baada ya kupokea kiti kikubwa cha muhimili wa bunge. Ni jambo kubwa sana. Mtu kukuomba kuwa Yanga si jambo dogo, ni mara chache sana watu wanaombwa hivyo. Walio wengi wanajipeleka wenyewe. Sasa Mheshimiwa Spika, kuombwa kwa jambo hili, alafu niwaambie, naomba nimalize. Bungeni kwetu kule saa nyingine kuna kuwa na heated arguments, yani watu wana wakali, yani wamekuwa hivi. Lakini Spika pamoja na ukali wake anajua jinsi ya kutuweka sawa na akatuchekesha. Na hata Spika aliyestaafu mara nyingi alikuwa ananitania tania sana. Kwa uyanga yangu alikuwa ananitania sana. Lakini ile ilikuwa inaweka wabunge wakae sawa vizuri sana. Na Mheshimiwa Spika, hata siku nyingine tukikupelekea vijembe kidogo vya Yanga na Simba ustahimili kidogo kule. Manake naibu wako naye ni hatari mno. Mungu awabariki sana Mheshimiwa Spika, Mungu awabariki sana, awabariki viongozi wote wa bunge letu. Na mimi naweza nikasema kwa kumalizia hapa, Mungu akubariki, akuweke katika nafasi nzuri zaidi ya afya wewe na familia yako, uweze ukatusimamia vizuri zaidi pale bungeni, tuweze kuisaidia Tanzania yetu. Asanteni sana waheshimiwa, nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mungu akubariki, asante.
Asante sana.
Na hapa sasa zoezi letu limeisha rasmi. Tumruhusu Mheshimiwa Spika aweze kwenda, naweza tukapata picha pamoja pale nje.
Sasa haya majina hao viongozi watakuwa wageni wako au
Na tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge, Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
nimpe ruhusa.
Shukran sana.
Katibu eh? Katibu. Bwana, utaandika yawe ni kwa spika eh. Twendeni sasa. Tutakuwa wageni wa spika.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.